A few moments later.
So nimeanza na hiyo intro ili uweze kuelewa ukubwa wa hii discussion ambayo iliyopo kwa sasa kuhusiana na muziki wa AI. Unajua wengi wanapokuwa wanasikiliza muziki wa AI wanahisi katika kusikia tu zile nyimbo ambazo zimepromptiwa, ni mtu kaandika nitengenezee wimbo kuhusu mpenzi wangu, harusi yangu, unaandika maneno pale, unaweka, una paste, unabonyeza sehemu, una generate wimbo, unatoka, unasikia sauti ikiimba na vitu kama hivyo. It's more than that. Sasa hivi imeimprove sana kwenye kutengeneza biti kwa mdomo, unaipa AI inatengeneza kile ambacho umekisema mwenyewe, ama unataka kupiga trumpet kwa mdomo unaipa, ama unaipa melody inaiboresha na vitu kama hivyo. Imekuwa zaidi ya hapo. Hii teknolojia ni kubwa sana. Kwa hiyo hicho nilichokionyesha ni kiwango kidogo sana cha namna ambavyo unaweza ukatumia AI katika kutengeneza muziki. Sasa nimekuanzia na hiyo ili uweze kuelewa message nzito ambayo ipo katika discussion hii ya muziki wa AI, kama ni nzuri ama ni kitu kibaya na vitu kama hivyo. Sasa maproducer wengi wamekuwa wakiongea sasa hivi. Timbaland ndio ambaye amekuwa champion wa muda mrefu, lakini sasa mtu mzito zaidi wiki hii ame trend sana kuhusiana na topic hii ya AI ni Dr. Dre, ambaye unafahamu huyu ni moja kati ya wale watayarishaji wa muziki wanaoheshimika sana katika ulimwengu wa hip hop. Sasa fikiria mtu kama yeye amesema kwamba AI ni kitu kizuri na mimi naitumia, unaweza ukaona impact ya kauli yake. Sasa nataka nikupe kwa urefu kile ambacho amekisema katika mahojiano na The New York Times akiwa pamoja na mshirika wake wa muda mrefu wa biashara Jimmy Iovine. Rapa na producer huyo maarufu alisema AI ni zana mpya ya ubunifu na kwamba haioni teknolojia hiyo kama tishio. Katika mahojiano hayo yaliyochapishwa Jumapili ya Agosti 23 mwaka huu, Dre alilinganisha upinzani unaoonekana sasa dhidi ya AI na mashaka yaliyokuwepo zamani wakati drum machines na synthesizers zilipoanza kuingia katika utengenezaji wa muziki. "Nilikuwa na mazungumzo na watu kadhaa siku chache zilizopita," Dre aliambia Times. "Walikuwa wanapinga AI. Nikawaambia sawa, mnasikika kama watu ambao wangepinga drum machine ilipotokea au synthesizers, au sio? Hii ni zana mpya ya ubunifu. Baadhi ya watu wanaogopa kujifunza vitu vipya." Dre pia alikiri kuwa tayari anatumia AI katika muziki wake mwenyewe, akieleza kuwa anaichukulia teknolojia hiyo kama zana ya kujaribu kuona inaweza kufanya nini na kile ambacho yeye tayari ametengeneza. "Nimeikubali, nasubiri kwa hamu kuona nini kitatokea kupitia teknolojia hii," aliongeza. Star huyo wa zamani wa kundi la NWA pia alipinga hoja kwamba AI yenyewe ni tishio kwa wanamuziki. "Nadhani watu pekee wanaiona kama tishio ni wale ambao wana matatizo katika kutengeneza vitu vipya," alisema producer huyo. Jimmy Iovine naye alionyesha mtazamo chanya kuhusu matumizi ya AI katika muziki. Mkongwe huyo wa tasnia ya muziki alisema kuwa kuna AI producers wengi wanaoitumia kwa siri, kauli ambayo Dr. Dre alikubali na kusema hiyo ni njia nzuri ya kuiweka.
Wanaitumia ila hawataki kukiri. Iovine alisema anaunga mkono sana matumizi ya AI katika utengenezaji wa muziki na haoni hasara kubwa inayoweza kutokana nayo. Kutakuwa na muziki mbaya, muziki mbaya upo hata sasa, lakini watu wenye vipaji wanapokuwa studio na kuwa na AI watatengeneza rekodi bora zaidi, alisema. Hii ndio the biggest endorsement ya AI kutoka kwa producer mkubwa zaidi duniani, Dr. Dre. Sasa mjadala umekuwa mzito sana, bado watu wanapinga kwamba AI inaharibu muziki, mi siwezi kusikiliza, unajua. Lakini nakwambiaje, maproducer wengi sana kwa sasa duniani wanaitumia AI katika kuwasaidia kwenye kazi zao. Hawasemi tu kwa sababu wakisema watu watawazodoa, kama ambavyo tumeona juzi Tyga alisema albamu yake ya hivi karibuni ametumia AI kutengeneza hizo nyimbo. Mimi ni mdau mkubwa sana wa AI, lakini hiyo album actually ni mbaya. It's not a good album, ina sound horrible kabisa, lakini well, ndo hivyo. Kwa hiyo wengi sasa watakuwa wanasema watakuwa wanaogopa kujitokeza nje kwa ajili ya kusema kwamba wametumia AI katika muziki wao, kwa sababu wengi watawasema, na ndio maana hata Pitchfork wakawa wameipa ile rating ya 0.0 hii album ya Tyga. Lakini ukweli ulio wazi kama ambavyo Dr. Dre amesema, kuna maproducer wengi sana wakubwa duniani, hata hapa Bongo wengi sana. Kuna nyimbo nyingi siku hizi mimi nazisikia, nasikia kabisa ile beat ni ya AI kwa sababu it's too good to be true kwamba imetengenezwa na producer hapa nyumbani, kwa sababu ina sound kama imepigwa na bendi nzima. Kuna nyimbo nyingi sana zimetoka hapa karibuni zimetengenezwa na AI, lakini wewe haufahamu, au sio? Na naelewa kwa nini hawasemi, kwa sababu watu watapunguza credit, lakini watu wanaitumia AI kutengeneza muziki katika namna nyingi, kama ambavyo umeona mi nimepiga tu beat mdomoni, nimeipa AI, imesaidia kulileta wazo katika ubora zaidi. So beat ishakamilika, kama nikitaka kuingia booth natengeneza mziki wangu na kwenda. Kuna wale ambao wataitumia na kuna wale ambao hawataitumia. It's your own choice. Lakini ndo hivyo, teknolojia ipo hapo na ipo, haitokwenda popote pale. Na kama unaona sasa hivi hivi tayari maproducer wakubwa kama Dr. Dre wamesema wanaitumia na hawaoni noma, basi ujue kwamba tunakoelekea litakuwa ni jambo la kawaida kabisa watu kujitokeza na kusema kwamba sikiliza, huu wimbo nimeutengeneza, hiki kionjo nimefanya hivi, nimesaidiwa na AI na mambo kama hayo. Hili ni jambo ambalo hatutaliepuka, na upinge usipinge, lipo na hautafanya chochote. Wanasema you can't do shit kwa sababu tayari ipo hapa. Nataka nisikie kutoka kwako, mtazamo wako ni upi, unaonaje? Ninapenda zaidi pale ambapo AI itumike kama tool, yani uitumie kukusaidia kutengeneza vitu fulani, alafu vitu vingine kama sauti, kama ni mashairi, kama ni nini, vinafanywa na binadamu kabisa, tunamsikia yeye. Napenda zaidi pale ambapo creation labda ya instrument inapokuwa inatumia AI, unasaidia kidogo kuongeza kionjo hiki, unapiga mruzi, unapata trumpet na vitu kama hivyo. Na enjoy zaidi hiyo kwa sababu tayari kunakuwa kuna ushirikiano kati ya machine na binadamu. Lakini nyimbo za kwamba nimetype tu pale, tengeneza wimbo fulani uite hivi, ukinitumia hata mimi mwenyewe, mara nyingi sana kuna watu ambao wamewahi kunitumia nyimbo za aina hiyo. I never say shit, sisemi chochote, nakaa kimya kwa sababu sijaona ubunifu wowote uliofanya. Lakini ukiniambia kwamba sikiliza Sky, hii ngoma nimeongeza hiki, nimefanya hiki, na unachokisikia hapo ni AI na hii beat, drums na nini, nimesaidiwa, lakini kingine chote unachokisikia ni mimi, I will appreciate it kwa sababu at the end of the day kama ina sound vizuri ni jambo ambalo nitalienjoy pia, au sio? Lakini nafahamu kwamba kuna hasira katika hili jambo, kuna watu watachukia, watahofu kwamba, ama kuna ile discussion kwamba sasa maproducer ama waimbaji watapotea. Kama ambavyo nimesema, teknolojia haina huruma. Wewe utatia huruma hapo, lakini kuna watu wataitumia na watatengeneza mziki mzuri na watapiga hela, wewe ukibaki kulaumu. Ni sawa kwa wengine ambao wanajiamini wakaendelea kufanya vile ambavyo wanaweza kufanya. It's all good, kwa sababu katika miaka yote hiyo tumesikiza mziki ambao umetengenezwa na binadamu kwa asilimia kubwa sana, ila kwa sasa na kuendelea utakuwa ukisikiliza nyimbo ambazo ni AI generated ama ni AI assisted, yani kwamba imesaidiwa na AI. Niambie mtazamo wako ni upi kwenye comment.